Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Misosi.
Yeah, sauti ya ghetto, sauti ya mtaa. Wananiita AK mbwa mwitu, au sio bwana? Kama kawaida 2019 tunatoboa kwa uwezo wa Allah. Yama.
Last time tulizungumza hapa tukazungumzia kuhusu project ya Harmonize Never Give Up, lakini pia ukatuambia kuna ujio mkubwa wa kwako wa ngoma ambao utakuwa umemshirikisha Beka Flavour. This time tunaona ni time ambayo umetuachia ngoma hii. Unadhani ulikuwa ni muda mwafaka umeshafika?
Najua unanitega, unataka kusema kwamba natembelea labda kiki ya nyimbo ya Harmonize Never Give Up kwa sababu inafanya vizuri. Hapana. Sisi wasanii, siongelei wenzangu wote, lakini naongelea nafsi yangu. Kama nilivyosema kwenye Nitoke Vipi, huu ni upeo wangu tu, nitoke namna gani? Sisi hatutegemei kiki. Kiki tembo, wasanii wa leo, mziki sungura. Yaani kiki kubwa kuliko mziki, ndio maana mziki unakuwa ladha Big G, Bubblegum kidogo unatema. Lakini mimi naamini zaidi kwenye maneno, kwenye kuelimisha, kuburudisha na nahamasisha. Kwa hiyo hii ni ngoma imekuja muda muafaka kabisa, Bwana Misosi featuring Beka Flavour, Mazogo.
Okay, Misosi, unatuambia kiki tembo, muziki sungura, kwamba kiki imekuwa kubwa kuliko muziki, muziki umekuwa ni mdogo. Tunaona zamani wakati nyie mnafanya muziki, ukipeleka nyimbo kwenye kuisubmit kwenye media, kikubwa kilikuwa kinaangaliwa ushairi na kitu kilichopo ndani ya nyimbo. Lakini siku hizi tunasikia lawama siku hizi zimekuwa ni nyingi sana kwenye media, ikizungumzwa kwamba watu ambao wapo kwenye media wanaangalia zaidi faida ya wao kwa yule msanii, kwa maana kwamba wamekuwa wakisupport kitu ambacho hakina ubora kwa maslahi yao binafsi. Kwa upande wako Misosi, unadhani muziki wa sasa hivi unadondoshwa na media au pia wasanii wenyewe wa sasa hivi?
Mziki brother ni biashara. Kama mimi, hata mimi naweza nisikusupport kama sina biashara na wewe. Kwa hiyo mimi siwezi kuwatetea sana hao wanajali maslahi yao, lakini naweza nikasema huwezi ukaenda kumpelekea mtu biashara, yeye anauza pilipili, alafu wewe ukaamua kumpelekea biashara nyingine ambayo wewe labda kwake haiuzi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini kabisa kwamba mtu anayesupport kitu kwa ujumla kwa nguvu na Watanzania wakakipokea, ujue ni biashara kwake. Mimi naona ni sawa tu, kwangu mimi ni sawa kiujumla, mradi wafanye fair. Ina maana kwamba mwenye kipaji aende, kwa sababu kuna vipaji vingi na ngoma zingine ni kali, lakini zinakufa kwa sababu hazipati airtime. Yes.
Okay, kwenye upande sasa wa skills, wasanii wa zamani na wasanii wa sasa hivi, unaonaje kwa upande wa skills?
Brother, nisianze kujitetea sana kwamba zamani tulikuwa tunafanya sana, hakuna maajabu, au kwamba tulikuwa tunatembea na kichwa sio mikono au miguu. Hapana, mziki ni ule ule, sema vitu vingi vimechange, hata media imechange kutoka analog to digital, maisha yamebadilika, kila kitu kimebadilika, dunia inakimbia sana. Kwa hiyo mwisho wa siku leo tunasema mziki unafanywa kama Big G kwa sababu ndio mashabiki ndio wanataka hivyo. Nikianza kusema niandike sana kama nyimbo ninazoandika, mimi najiamini naandika sana nyimbo conscious kama Mungu yuko bize. Sasa hivi unaweza ukatoa watu wasisikilize, lakini ukiongelea kidogo makalio zile watu ndio wanapenda. Unaona maajabu hayo ya Mungu.
Okay, Mazogo ni ngoma ambayo umemshirikisha Beka Flavour. Tunataka kufahamu usahihi wa kumshirikisha Beka Flavour kwenye ngoma hii ni nini, na pengine kipi ambacho ulikiona kwa Beka na sio msanii mwingine?
Kwanza Beka Flavour ni msanii mkali toka akiwa ya moto. Umeona alichokuwa anakifanya Beka, ni msanii mzuri, na sio kwamba eti wengine sio wazuri, hapana, lakini ningewashirikisha wangapi? Kwa hiyo naangalia tu nyimbo kwa sasa hivi namfahamu mtu fulani, kama zamani nilivyokuwa naangalia, walisema inamfaa Chameleone, namfuata Uganda tukafanya. Heshima inamfaa Red Sun, gwiji la dance Nairobi, nikafanya. Si umeelewa? Leo nikasema Mungu uko busy namfaa Chege, tufanye, ikachukua tuzo Best Ragga Song of the Year. Kwa hiyo na nitoke vipi Hardmad, yani umeelewa? Kwa hiyo leo nimefikiria Mazogo ni ngoma ambayo ilikuwa na machaguo ya wasanii wengi, wengine siwezi kuwataja, lakini nikakaa nikafikiria nikasema hebu nishirikishe pia Damchanga, tukashare pale. Kwa hiyo leo mashabiki wa Bwana Misosi na Beka Flavour tukiunga, basi Mazogo mtaani, Mazogo mtaani.
Okay. Kwa upande sasa wa producers kidogo tuongelee hapo pia. Umefanya na kazi na producers wakubwa na wakongwe kama P Funk, lakini this time tunaona pia unafanya kazi na producers ambao ni wachanga. Kitu gani unakiona kwa hawa producers na utofauti wa kina P Funk Majani na producer wa sasa hivi?
Waliochonga barabara wamechonga tu, umeelewa? Siku zote ndio maana tunasema wasisifiwe sana pia wasanii wa sasa hivi wanaofanya wakaonekana sana kwamba ndio wao basi. Pia waangalie mziki umetolewa wapi mzee. Bwana Misosi katoa wapi mziki wa Bongo Flava?
Kwa hiyo leo unayemsifia, leo unayemuona namba moja kileleni, jua kuna sisi pia tulifanya mziki tukiwa tunadharaulika, na ulikuwa saa nyingine hata sio pesa. Na sio sisi, kuna mabrother wengine waliotutangulia. Kama kina Sugu na watu wengine walifanya huko mziki kwa kujitoa, ulikuwa sio pesa. Kwa hiyo tukimsifia leo tukumbuke tulikotoka. Kwa hiyo mwisho wa siku, yeah, mimi naona tu all in all mziki umekuwa unakuwa. Yeah.
Okay. Last time wakati tumezungumza hapo ulituambia kuna comeback kubwa sana inakuja kwako ambayo itakuwa ni back to back. Turudi kidogo sasa kwenye kimya chako. Tunataka kufahamu ni changamoto zipi pengine ulikuwa ukikutana nazo mtaani, kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kimya chako ukiwa kama msanii.
Bana, kwanza nashukuru Mungu, mtaji wa kwanza ni afya. Na msemo wangu nasemaga kepe ya isaba mpaka kiazi hakionekani, unafanya kukitafuta. Nimesimama hapa nyuma kuna umati mkubwa kutoka Tanga, nawakilisha Tanga sasa hivi. Nadhani sio leo tu, toka long time, toka mabinti wa Kitanga na mangoma mengine hiti, nawakilisha Tanga. Kwa hiyo Tanga is my hood. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, Tanga ndio inaonitia moyo. Nimezunguka, naambiwa media tofauti, simu, mashabiki wanapiga kwenye mitandao, Bwana Misosi uko wapi? Zaidi ya miaka 10 na kitu kwenye sanaa. Lakini Tanga ndio inazidi kunipa moyo na mashabiki wangu wale wa ukweli na rafiki zangu wanaonizunguka pamoja na timu yangu kiujumla, au sio bwana Mkongwe Rua, Goa Nation, familia na familia kubwa. Kwa hiyo hizo kelele nikaona hapana, inabidi nikae chini. Kwa hiyo nina project ndani karibia 16 brother, ngoma mpya na nina video 3 ndani. Kwa hiyo hii ya Mazogo Beka Flavour ni ujio tu kwamba na watesti raia bwana, nimepika, hebu chekini ili sosi lina masala au likoje. Nimepakua naona tu siku mbili tatu babu Mazogo, kitaa imekuwa Mazogo. Bwana Misosi kweli watu wamempokea, nashukuru Mungu, sio?
Okay, wasanii wengi ambao wanafanya mziki sasa hivi wakitoa ngoma wamekuwa hawachukui muda mrefu sana ku release nyingine. Siku 3, 4, ya 5 mtu anaachia jiwe lingine. Bwana Misosi tumtegemee tena kuwa kama hivi pia?
Bana, nimekwambia nina ngoma 16 mpya, video 3 ndani. Ninachosubiri ni mashabiki wangu, naomba muendelee kusupport muziki, sio tu wa Bwana Misosi, muziki wote wa msanii wa Tanzania anayefanya vizuri, kwa sababu ukimsupport Bwana Misosi leo na timu kubwa nyuma yangu, na sio mwanasheria na managers kama wawili sasa hivi, na timu kubwa inaonizunguka Tanga kiujumla na Watanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku watu mimi naomba tu wasupport ngoma juu ya ngoma. Yaani likitoka ili jiwe Mazogo, wasisikilizie zaidi ya miezi miwili nadondosha. Yani ile ile tu. Yani back to back tu kama Aslay.
Okay, tunaona wasanii ambao mlikuwa mkifanya nao game kwa kitambo kidogo, wengi ni wasanii ambao kwa sasa hivi wamepotea na wapo kimya. Unadhani mabadiliko ambayo yameingia kwenye muziki ndio sababu inayofanya wasanii wale ambao walikuwepo kitambo kuwa kimya, au sababu ni zipi?
Mabadiliko yapi labda?
Ya teknolojia kwa mfano, ambao tunaona muziki sasa hivi umekuwa ukipromotiwa sana kupitia social networks. Pengine wasanii sasa wale wa zamani kidogo teknolojia imewaacha.
Hapana, hapana, hapana. Kwa mfano mimi by profession, kitaaluma, nje ya sanaa kabisa, watu wasipokuwa wakinisikia na kampuni yangu maisha yanaendelea. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya umeme, mimi ni electrician. Labda kama ulikuwa hujui, mashabiki wangu wengine wanaonifuatia Bwana Misosi toka muda wanamfahamu Bwana Misosi ni mtaalamu wa masuala ya umeme. Kwa hiyo mwisho wa siku nimejiajiri, napiga mishemishe zangu na wasanii wa zamani wengi brother, watu labda wanahisi kama tu, ndio maana wanatuita wakongwe. Ule ukongwe ndo anataka kutuzeesha, kututupa michongo. Leo hata ukiniangalia sura yangu mimi nimefanana na mjombako. Umeona? Bado maisha yale sisi tumeiti tukiwa majanki bro. Tukiwa wadogo tumehiti. Sasa leo hata Mr. Blue nataka kumuita mkongwe. Sasa Babu Njenje utafanyaje? Ndio maana nakwambia Tanga mjini kabla hujafika Pongwe, sina umri wa Babu Njenje leo unaniita mkongwe. Toa michongo wewe. Bado si majanki, tumeiti tukiwa wadogo. Kwa hiyo na bado tunafanya vizuri na watu wategemea mambo makubwa pia. Na wasanii wengi wana majukumu pia brother. Kiukweli hatujawa wazee ila tumekua. Unavyozidi kukua unakuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo tuna majukumu. Wengine wanaamua kuacha. Wengine wako mzee mjomba Magufuli yani anakuambia hapa kazi tu. Wengine wapo kwenye masystem, maisha yanaendelea. Sio kila mtu ambaye umsikii kama kibongo bongo anahisi kama msanii yote wa zamani wasipomsikia anahisi akapotea, sio hana mashairi kachoka. Babu watu wana mishe zao. Au unataka kujua na mimi mishe zangu? Tulia wewe mtoto mdogo wewe.
Tunaambiwa Kiki Tembo, mziki Sungura. Ndio game ya siku hizi inavyofanywa na inavyokwenda. Bwana Misosi tumtegemee siku moja tukiona na tukio au tukisikia Kiki.
Kwamba labda nikamngoe Shilole au nikamngoe nani? Uwoya.
Mimi sitembelei kiki, mimi nagonga ngoma kali. Mashabiki nyie supportini mziki mzuri bwana. Nyie si mnataka kuruka? Mnaruka na kaujumbe humo ndani. Sio kila siku basi mapenzi tunaongelea mapenzi, afu mapenzi yenyewe mieyusho tu. Hapana, tunaongelea kidogo mapenzi kidogo na elimu ndani. Yani utoe ujumbe lakini kidogo ule ujumbe uhamasishe, uelimishe, pia tutoe burudani. Sio unatoa tu ngoma basi, sitaki kusema, ila kidogo tuandike ngoma kidogo zenye ujumbe na maadili yetu brother. Tunasahau. Ndio maana kila siku watu wanahiti BASATA. Hivi wewe BASATA unahiti vipi BASATA? Yaani unafanya muziki kwa ajili ya BASATA. Ushaelewa? Na maanisha kwamba ngoma unatoa inafungiwa ndio kiki yako. Sasa kufungiwa ngoma ndio kuhiti. Ushakusikia wasanii wa zamani siwataji, sio tupo wengi, lakini ushakusikia si msanii katoa. Sitaki kuwataja, nyimbo yake imefungiwa. Ushakusikia? Sasa kwa nini sasa kama hujakusikia, ina maana tunafanya mziki pia mzuri. Vijana inabidi waendelee kuiga vitu tulivyokuwa tunavifanya, lakini pia wao wanachokifanya sisi tunakiona, sio kama tukioni. Ndio maana tunapambana, na nimekuja vita vikali hivi, tumezungukwa brother, na kuja vizuri, niko sawa sawa. Nimejiamini brother. Tanga yote iko na mimi. Kuna nini sasa? Wewe tulia usikie matinga mdogo wangu.
Okay, baada ya Mazogo tutegemee pengine kuona ile nafasi ambayo ulituambia pia kuna uwezekano mkafanya ngoma na Harmonize. Baada ya Mazogo tutegemee pengine hiyo collab.
Brother, yote yanawezekana kwa sababu Harmonize pia ni msanii mzuri na ni shabiki wangu pia. Lolote linawezekana, na sio Harmonize tu, msanii yote anayefanya vizuri tunaweza tukafanya tu. Leo simfanya na Beka Flavour. Utegemea Bwana Misosi atafanya na Beka Flavour. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwamba kikubwa nachokiomba kwa mashabiki na wasanii, ushirikiano. Tuwe na ushirikiano kwa sababu siku hizi brother, hadi misiba watu wanabaguana. Misiba huku, misiba huku. Ukiwa na kamera nyingi kama hizi unaona washikaji kibao, hadi utafikiri wanaenda kwenye red carpet kuzika. Si umeelewa? Lakini tukiwa na umoja, brother, mziki tutaupeka mbali. Yeah man. Leo kuna matabaka tabaka mengi, mieyusho tu kiukweli, watu hawataki kusema lakini huo ndio ukweli kwamba kuna matabaka. Sasa leo mfano mimi mtoto hata awe vipi anataka kunivimbia mimi brother, atanivimbiaje? Umenielewa lakini? Akishavimba atapasuka. Akishapasuka ataaibika. Akiaibika sisi tunaendelea kuelimisha kama kawaida. Umenielewa brother? Ndio maana nakwambia long time kama leo. Au sio? Hatuko matangani msibani wala hatumalize 40 toka Tanga Chumbageni mpaka Kitaa town kuzisaka chapa. Blessing.
Okay, Mazogo ni ngoma ambayo umeifanyia kwa producer Awesome Free Nation. Free Nation tunajua pia ni studio ambayo inamilikiwa na Nay wa Mitego. Kuwepo Free Nation kufanya project ya Mazogo, pengine tutegemee pia kwenye ngoma 10 na za Bwana Misosi ulizotuambia pia kuwepo kwa Nay wa Mitego.
Kwanza umeongelea ni wa Mitego, kwanza ni msanii anafanya poa sana. Na kwanza namshukuru pia yeye alinikaribisha pia studio kwake. Na ni mtu pia anayenikubali sana kama ulikuwa hujui. Na ni mtu ambaye alikuwa ananifikiria tofauti. Unajua mtu usipomjua, lakini tumekaa amenigundua mimi ni mtu wa aina gani. Amesema brother, wasanii wa long time wengi wangekuwa kama wewe nadhani ingekuwa poa sana. Sasa sijajua kwa nini kasema mimi na kitu gani ndani yangu, sijui. Lakini end of the day pia kuna ngoma yeye mwenyewe kaniambia kaka tupige ngoma. Kwa hiyo msishangae, mangoma anakuja mengi. Na ngoma 16 mpya ndani, video 3. Achana na hii inayotoa Beka Flavour. Na ngoma pia na Nay pia itarekodiwa vile vile. Ngoma zinakuja nyingi hadi nje ya boda. Brother, surprise ya mambo mengi. Nimekwambia Tanga iko nyuma yangu. Wadogo zangu wa Tanga wamesukuma sana game la Tanga. Sasa nimerudi kaka yao. Kama kawaida, yani nilivyokuwa naiwakilisha Tanga. Sasa walipoishia hapa, walipofika, naongeza nguvu zaidi kuirudisha Tanga. Nadhani unaelewa ninachokiongea. Yeah, mavazi haya sio mwezi mtukufu, lakini tunavaa kwa ajili ya dua na mambo mengine, tumerudi.
Okay, wakati
Yeah.
okay. Kabla hujaachia Mazogo kuna nyimbo pia uliachia, lakini ilikuwa ni nyimbo fulani ambayo pia ulijaribu kuwazungumzia wasanii wa sasa hivi, style ya lifestyle ambao wanaishi, jinsi ambavyo wanafanya muziki, lakini pia title ya Mazogo mtu asipoifuatilia kiundani moja kwa moja anaweza akaenda kwenye maana ya kwamba muziki wa sasa hivi umekuwa wazogo, ni mazogo, hakuna ambacho kinafanyika.
No, Mazogo ni nyimbo ambayo ina mambo, mimi natumia fasihi sana. Ni ujumbe mmoja mtani tunaongea mazogo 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 ni kama kelele hivi nyingi, unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku mazogo tunaongelea kiupana zaidi kwamba end of the day unaweza kuwa mtu umjui.
Huna break, sina break pia, unipati hata kwa jeti. Yaani mtu unakuta hakujui, lakini from nowhere Misosi, mbona usikiki, huna hata kiki? Yaani tukuhoji, yani hapa natakiwa eti media paka niwe na kiki ndio kamera 7 nini. Ndio maana nataka pia siku zote nasema nikifa mimi sitaki promo. Promo naitaka sasa hivi brother. Supportini mziki mzuri leo. Sio mtu kadedi ndo naanza kuongea, oh bwana Misosi alikuwa mkali. Mbona muonyeshi mapenzi kabla sijafa? Shangwe kaza fiesta, nikifa pumzi imekata. Utasikia sifa kede, oh alikuwa na kipaji. Nipeni sifa kabla mauti kibidi na mtaji. Acheni mambo yenu nyinyi.
Okay, Bwana Misosi, pengine cha mwisho kabisa afu pia uzungumze na mashabiki wako. Zamani kwenye game kulikuwa na style ya wasanii kufanya kazi wakiwa katika makundi ya muziki, lakini siku hizi tumeona ni kitu kigumu sana kwa wasanii wa sasa hivi kufanya kazi wakiwa kama kundi. Unadhani tatizo ni nini?
Makundi yanakuwa unajua mnapoungana wawili watatu kwenye riziki hapakosi unafiki brother. Kwa hiyo makundi sio kitu kibaya. Kwanza wanakuambia umoja ni nguvu. Lakini siku zote unapoona watu wameungana unakuta kuna mmoja anaweza kaambiwa yeye ni mkali kuliko wengine, wakagawanyishwa tu na watu pasipo wao kujitambua, au mwingine akaambiwa bana wewe ndio unatakiwa uwe kichwa katika hili kundi, kiongozi. Maslahi sasa yanapofika jambo la chapaa ndio balaa. Kwa hiyo makundi mengi ukiangalia hata bendi hizi za kawaida za mabradha zetu hao, unakuta ukiuliza zaidi unakuta maslahi. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachovunja mambo ni hayo tu. Umenielewa? Ndio maana hata mimi kabla huko zamani, kabla sijatoka, tulikuwa tuna kundi letu Tanga. Nilikuwa naitwa Diamond Psycho. Ilikuwa na wasanii wengi kama Mkongwe Rua, alikuwepo Big Osaman, Chris One na Bwana Misosi. Lakini mwisho wa siku tulivyokuwa tunaenda tukiwa vijana, tukaamua tu kila mtu atoe solo project tupambane. Lakini leo ukifanya mziki ukiwa solo, labda uwe na vijana wengi, familia inakuzunguka. Mimi sitaji, ndio maana nakwambia Tanga iko nyuma yangu. Hata wasanii wengi wa Tanga naweza nikasema nimewatoa, sijatoa mimi, ni Mungu kawatoa, lakini walikuwa nyuma yangu, tunaenda nao. Leo wamekuwa mastaa, wasanii wengine wakubwa, sina haja ya kuwataja. Bwana Misosi hapa ndio nilikuwa nao. Nashika hapa mwanangu, twende hapa njia sahihi. You are nobody in this world without network. Network ndio kila kitu, sio pesa tu. Pesa mtu anaweza akakupa alafu kapotea njia. You get the point brother?
Okay, alafu nimekumbuka kitu. Wakati ngoma ya Harmonize imetoka Never Give Up, producer alikuwa ni Bonga. Producer Bonga pia ni mtu kutoka Tanga. Hiki pia nimekikumbuka. Kuna uhusiano wote ambao upo kati ya Misosi na producer Bonga kabla ya hii project ya Harmonize?
Kwanza mimi naweza nikasema labda Bonga anaweza kawa ananifahamu mimi nilikuwa simfahamu. Sio kwa ubaya, lakini kwa sababu Tanga ni kubwa ujue. Lakini baada ya Harmonize kutengeneza connection hii ya mimi na yeye, nikamfahamu producer Bonga, kumbe ni familia kabisa naye. Kwa hiyo usio kashangaa lolote kutoka kwa Bwana Misosi Production chini ya producer Bonga. Na ni producer mkali sana, na nakuahidi lolote linawezekana chini ya jua. Tuombe Mungu uzima.
Na sisi tunakuombea pia. Sasa hivi tunaizungumzia Mazogo. Hebu ongea nao kwanza wale mashabiki zako ambao wanakucheki sasa hivi.
Kwanza mashabiki wangu mimi naweza nikamwambia tu, mcheza kwao utunzwa, akichemka na dundo eti. Mcheza kwao utunzwa. Mimi naomba tu tusapoti vya nyumbani, tusapoti mziki wetu, au sio bana? Tusigawanyike. Haya matimu timu kama ni miyeyusho tuachane nayo, yawe matimu yenye tija. Na Bwana Misosi pia kwenye mitandao nipo, kwenye Facebook ukiandika Bwana Misosi TZ unanipata. Ukija Instagram andika tu Bwana Misosi _TZ utanipata. Vile vile Twitter Bwana Misosi 80 utanipata, na bila kusahau YouTube unanipata ukiandika tu Bwana Misosi unanipata. Subscribe, like pale, comment kama kawaida. Ngoma kali, ngoma juu ya ngoma. Kikubwa mimi nataka support yao. Zaidi ya miaka 10 na kitu kwenye sanaa brother, watu wananisupport, au sio? Mungu mwema sana.
Okay, Misosi, wakati tumezungumzia kimya hiki cha wasanii wa kitambo kidogo kwenye game, inasemekana kwamba wasanii wengi pia wanapotezwa na hali ngumu ya kimaisha na inaenda mbali sana kusemekana kwamba wameingia katika matumizi ya madawa ya kulevya. Pengine wasanii hawa kama unakutana nao kwenye maisha ya kawaida, lipo vipi hili?
Kwanza hakuna mtu ambaye anapenda mtu apotee kiujumla, na wote tunaishi kwa hofu ya Mungu ujue, na mwenzetu yote anayepotea inabidi tumweke katika njia sahihi, kwa sababu sio furaha yetu sisi wasanii pia kumuona msanii mwingine akipotea, kwa sababu Tasnia inaweza kawa inachafuka kwa wote, pia mnaonekana ni wale wale, kwa sababu yule kachafua, basi hata Bwana Misosi pia ni wale wale. Wakati Bwana Misosi is so smart, very gentleman kama hivi, lakini kutokana na mtu mmoja anaweza tukaonekana namna gani, kumbe hapana. Ona nikuta 5 star, nimekaa napiga kidogo juice na barafu, tuko na waheshimiwa, tunabadilishana mawazo mazito ya nchi. Sasa leo uniambie labda wewe uniweke na msanii gani mfano wa zamani, labda tukae tujadili.
Okay, nimekuuliza hivyo kutokana na kwamba pia wapo wasanii ambao walikuwepo tambo kwenye game, wapo kimya, lakini tunawaona wakiwa wamepotea na kuingia kwenye haya matumizi ya dawa za kulevya. Tunaona Chid Benz, lakini pia tunaona TID akisemekana kwamba ameingia kwenye matumizi mabaya ya pombe, mpaka juzi hapa akapokea kichapo. Sasa pengine wakongwe pia hii ilienda kuwachafua.
Hata mheshimiwa Kenya pia akachafua hali ya nchi kidogo. Unajua kuna mambo mazito kidogo yanahitaji itifaki. Yaani hilo swali brother ni kama kufananisha train na bajaji, panakuwa pazito kidogo, au daladala na mwendo kasi. Sidhani kama mtu watu wote tumependa TID alivyopigwa, kwa sisi wachache wenye busara zetu. Maana huu ni upeo wangu, watu hatufanani akili ujue. Mwingine jambo baya ndo analolipenda, lakini brother yuko lesi, ana speed sana. Itabidi tu sana kidogo, kama akikutana na watu kama sisi hapa Bwana Misosi, TID anatulia kidogo, tunamuelekeza bana brother ABCD, kwa sababu yeye ni binadamu, ni pia na madhaifu yangu.
Vijana wakamtuliza.
Inawezekana labda madhaifu yangu hayaonekani, si umeelewa? Mungu ndo anatuumba hivyo, kila binadamu ana madhaifu brother. Leo umeniwekea mic hapa naongea, una madhaifu yako. Hata yule anayemnyoshea kidole TID ana madhaifu yake. Kwa hiyo mwisho wa siku hatupendi mtu yote apotee, hatupendi kabisa mtu yote apotee, na kiujumla tusichafuliane, kwa sababu na pia hata wewe watu ukiona na kupigia kelele una tatizo. Katika nyumba watoto 10, watoto watatu mnaelezwa nyie tu. Yule pale mwingine anataja majina ya watu, huyu huko unajua makeke anakuwa mengi. Sisi watu wazima tutakiwa tuishi kwenye makikikiki tena brother. Mimi nawashauri tu oya, old school, ndio maana tunaonekana mwisho tumezeeka, mmezeeka nyie peke yenu. Tunatakiwa tufanye muziki, piga ngoma kali nini? Au sio? Kwani kitu gani? Swaga si zile zile brother. Ndio maana leo nimekuja kiustadi hapa Tanga iko na mimi brother, jiangalie.
Okay, kuna watu ambao wamepambana sana kwenye kumsaidia pia Chid Benz, akiwepo brother Karapina na watu wengine wengi, lakini imeonekana ni ngumu Chid Benz kutoka kwenye ile hali aliyopo na kuwa salama kama alivyokuwa zamani. Au unadhani tatizo pia liko wapi kwa upande wa Chid Benz?
Shule sijakimbia kidogo. Behavior change is possible. Mabadiliko ya tabia pia yanawezekana ukiamua kujikana mwenye nafsi yako, kwa sababu kuna mambo mengine lazima ujikatae brother. Wanakuambia hivi, kuna mambo ukitaka kufanikiwa mengine jitoe mwanga. Na siku zote kwenye mambo mengi ya kujitoa mwanga kuna kutoboa au kufeli. Kwa hiyo mambo kama yake kuingia ni rahisi sana, ila kutoka ukishakuwa victim wa jambo fulani ni mtihani. Huo ni ugonjwa na ni mtu ambaye ni kama kilema, anahitaji msaada. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye mwenyewe ajikubali kwamba hili ni tatizo. Ukishalipokea tatizo basi kutoka ni rahisi sana. Kwa hiyo Chidi bado hajalikubali. Niamini mimi. Mimi leo nimepata swali la kuulizwa kuhusu Chidi Benz, mimi namshauri kubali kwanza Chidi, wewe una matatizo na unahitaji kutoka. Kubali usaidiwe, na utasaidiwa, utasaidika pia. Na Mungu amtupi mja wake. Mungu yuko busy kwa kila anayemuomba bwana. Jamaa.
Okay. Wape kidogo ladha mashabiki zako ya Mazogo, alafu pia wapate time ya kuenjoy na nyimbo ya kitambo kidogo, yoyote ile utawachagulia, sio kila siku wamezoea mabinti wa Kitanga.
Huna breki sina breki pia. Mtoto wa jeti hunifati kwa jeti, na ukicheki si cheki pia. Sikufuati wewe unifuate mimi, na 30 GB kichwa ina lodi. Hiti kibao maswali lodi. Misosi vipi mbona urekodi? Mtani kuna skendo umeshindwa kulipa kodi. Zile CV ulizofoji, panya kabanwa na singbodi. Huna hata link to download, basi huna hata Kiki Media tukohoji. Nye. Kiki gani mnataka? Nitoke na Bongo Movie? Hapa ngoma tukali, watu tunaheshimiana mjini.
So
Yeah, sauti ya ghetto, sauti ya mtaa. Wananiita AK mbwa mwitu, au sio bwana? Kama kawaida 2019 tunatoboa kwa uwezo wa Allah.
Yama.
Last time tulizungumza hapa tukazungumzia kuhusu project ya Harmonize Never Give Up, lakini pia ukatuambia kuna ujio mkubwa wa kwako wa ngoma ambao utakuwa umemshirikisha Beka Flavour. This time tunaona ni time ambayo umetuachia ngoma hii. Unadhani ulikuwa ni muda mwafaka umeshafika?
Najua unanitega, unataka kusema kwamba natembelea labda kiki ya nyimbo ya Harmonize Never Give Up kwa sababu inafanya vizuri. Hapana. Sisi wasanii, siongelei wenzangu wote, lakini naongelea nafsi yangu. Kama nilivyosema kwenye Nitoke Vipi, huu ni upeo wangu tu, nitoke namna gani? Sisi hatutegemei kiki. Kiki tembo, wasanii wa leo, mziki sungura. Yaani kiki kubwa kuliko mziki, ndio maana mziki unakuwa ladha Big G, Bubblegum kidogo unatema. Lakini mimi naamini zaidi kwenye maneno, kwenye kuelimisha, kuburudisha na nahamasisha. Kwa hiyo hii ni ngoma imekuja muda mwafaka kabisa, Bwana Misosi featuring Beka Flavour, Mazogo.
Okay, Misosi, unatuambia kiki tembo, muziki sungura, kwamba kiki imekuwa kubwa kuliko muziki, muziki umekuwa ni mdogo. Tunaona zamani wakati nyie mnafanya muziki, ukipeleka nyimbo kwenye kuisubmit kwenye media, kikubwa kilikuwa kinaangaliwa ushairi na kitu kilichopo ndani ya nyimbo. Lakini siku hizi tunasikia lawama siku hizi zimekuwa ni nyingi sana kwenye media, ikizungumzwa kwamba watu ambao wapo kwenye media wanaangalia zaidi faida ya wao kwa yule msanii, kwa maana kwamba wamekuwa wakisupport kitu ambacho hakina ubora kwa maslahi yao binafsi. Kwa upande wako Misosi, unadhani muziki wa sasa hivi unadondoshwa na media au pia wasanii wenyewe wa sasa hivi?
Mziki brother ni biashara. Kama mimi, hata mimi naweza nisikusupport kama sina biashara na wewe. Kwa hiyo mimi siwezi kuwatetea sana hao, wanajali maslahi yao, lakini naweza nikasema huwezi ukaenda kumpelekea mtu biashara, yeye anauza pilipili, alafu wewe ukaamua kumpelekea biashara nyingine ambayo wewe labda kwake haiuzi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini kabisa kwamba mtu anayesupport kitu kwa ujumla kwa nguvu na Watanzania wakakipokea, ujue ni biashara kwake. Mimi naona ni sawa tu, kwangu mimi ni sawa kiujumla, mradi wafanye fair. Ina maana kwamba mwenye kipaji aende, kwa sababu kuna vipaji vingi na ngoma zingine ni kali, lakini zinakufa kwa sababu hazipati airtime. Yes.
Okay, kwenye upande sasa wa skills, wasanii wa zamani na wasanii wa sasa hivi, unaonaje kwa upande wa skills?
Brother, nisianze kujitetea sana kwamba zamani tulikuwa tunafanya sana, hakuna maajabu, au kwamba tulikuwa tunatembea na kichwa sio mikono au miguu. Hapana, mziki ni ule ule, sema vitu vingi vimechange, hata media imechange kutoka analog to digital, maisha yamebadilika, kila kitu kimebadilika, dunia inakimbia sana. Kwa hiyo mwisho wa siku leo tunasema mziki unafanywa kama Big G kwa sababu ndio mashabiki ndio wanataka hivyo. Nikianza kusema niandike sana kama nyimbo ninazoandika, mimi najiamini naandika sana nyimbo conscious kama Mungu yuko bize. Sasa hivi unaweza ukatoa watu wasisikilize, lakini ukiongelea kidogo makalio zile watu ndio wanapenda. Unaona maajabu hayo ya Mungu.
Okay, Mazogo ni ngoma ambayo umemshirikisha Beka Flavour. Tunataka kufahamu usahihi wa kumshirikisha Beka Flavour kwenye ngoma hii ni nini, na pengine kipi ambacho ulikiona kwa Beka na sio msanii mwingine?
Kwanza Beka Flavour ni msanii mkali toka akiwa ya moto. Umeona alichokuwa anakifanya Beka, ni msanii mzuri, na sio kwamba eti wengine sio wazuri, hapana, lakini ningewashirikisha wangapi? Kwa hiyo naangalia tu nyimbo kwa sasa hivi namfaa mtu fulani, kama zamani nilivyokuwa naangalia walisema inamfaa Chameleone, namfuata Uganda tukafanya. Heshima inamfaa Redsan, gwiji la dance Nairobi, nikafanya. Si umeelewa? Leo nikasema Mungu uko busy, namfaa Chege, tufanye, ikachukua tuzo Best Ragga Song of the Year. Kwa hiyo na nitoke vipi Hardmad, yani umeelewa? Kwa hiyo leo nimefikiria Mazogo ni ngoma ambayo ilikuwa na machaguo ya wasanii wengi, wengine siwezi kuwataja, lakini nikakaa nikafikiria nikasema hebu nishirikishe pia Damchanga, tukashare pale. Kwa hiyo leo mashabiki wa Bwana Misosi na Beka Flavour tukiunga, basi Mazogo mtaani, Mazogo mtaani.
Okay. Kwa upande sasa wa producers kidogo tuongelee hapo pia. Umefanya na kazi na producers wakubwa na wakongwe kama P Funk, lakini this time tunaona pia unafanya kazi na producers ambao ni wachanga. Kitu gani unakiona kwa hawa producers na utofauti wa kina P Funk Majani na producer wa sasa hivi?
Waliochonga barabara wamechonga tu, umeelewa? Siku zote ndio maana tunasema wasisifiwe sana pia wasanii wa sasa hivi wanaofanya wakaonekana sana kwamba ndio wao basi. Pia waangalie mziki umetolewa wapi mzee. Bwana Misosi katoa wapi mziki wa Bongo Flava? Kwa hiyo leo unayemsifia, leo unayemuona namba moja kileleni, jua kuna sisi pia tulifanya mziki tukiwa tunadharaulika na ulikuwa saa nyingine hata sio pesa. Na sio sisi, kuna mabrother wengine waliotutangulia. Kama kina Sugu na watu wengine walifanya huko mziki kwa kujitoa, ulikuwa sio pesa. Kwa hiyo tukimsifia leo tukumbuke Tulikotoka. Kwa mwisho wa siku, yeah, mimi naona tu all in all muziki umekuwa unakuwa. Yeah.
Okay. Last time wakati tumezungumza hapo ulituambia kuna comeback kubwa sana inakuja kwako ambayo itakuwa ni back to back. Turudi kidogo sasa kwenye kimya chako. Tunataka kufahamu ni changamoto zipi pengine ulikuwa ukikutana nazo mtaani, kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kimya chako ukiwa kama msanii.
Bana, kwanza nashukuru Mungu, mtaji wa kwanza ni afya. Na msemo wangu nasemaga kepe ya isaba mpaka kiazi hakionekani, unafanya kukitafuta. Nimesimama hapa nyuma kuna umati mkubwa kutoka Tanga, nawakilisha Tanga sasa hivi. Nadhani sio leo tu, toka long time, toka mabinti wa Kitanga na mangoma mengine hiti, nawakilisha Tanga. Kwa hiyo Tanga is my hood. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, Tanga ndio inaonitia moyo. Nimezunguka, naambiwa media tofauti, simu, mashabiki wanapiga kwenye mitandao, Bwana Misosi uko wapi? Zaidi ya miaka 10 na kitu kwenye sanaa. Lakini Tanga ndio inazidi kunipa moyo na mashabiki wangu wale wa ukweli na rafiki zangu wanaonizunguka pamoja na timu yangu kiujumla, au sio bwana Mkongwe wa Goa Nation, familia na familia kubwa. Kwa hiyo hizo kelele nikaona hapana, inabidi nikae chini. Kwa hiyo nina project ndani karibia 16 brother, ngoma mpya na nina video 3 ndani. Kwa hiyo hii ya Mazogo Beka Flavour ni ujio tu kwamba na watesti raia bwana, nimepika, hebu chekini ili sosi lina masala au likoje. Nimepakua naona tu siku mbili tatu babu Mazogo, kitaa imekuwa Mazogo. Bwana Misosi kweli watu wamempokea, nashukuru Mungu, sio?
Okay, wasanii wengi ambao wanafanya mziki sasa hivi wakitoa ngoma wamekuwa hawachukui muda mrefu sana ku release nyingine. Siku 3, 4, ya 5 mtu anaachia jiwe lingine. Bwana Misosi tumtegemee tena kuwa kama hivi pia?
Bana, nimekwambia nina ngoma 16 mpya, video 3 ndani. Ninachosubiri ni mashabiki wangu, naomba muendelee kusupport muziki, sio tu wa Bwana Misosi, muziki wote wa msanii wa Tanzania anayefanya vizuri, kwa sababu ukimsupport Bwana Misosi leo na timu kubwa nyuma yangu, na sio mwanasheria, na managers kama wawili sasa hivi, na timu kubwa inaonizunguka Tanga kiujumla na Watanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku watu mimi naomba tu wasapoti ngoma juu ya ngoma, yani likitoka ili jiwe Mazogo, wasisikilizie zaidi ya miezi miwili nadondosha. Yani ile ile tu, yani back to back tu kama Aslay.
Okay, tunaona wasanii ambao mlikuwa mkifanya nao game kwa kitambo kidogo, wengi ni wasanii ambao kwa sasa hivi wamepotea na wapo kimya. Unadhani mabadiliko ambayo yameingia kwenye muziki ndio sababu inayofanya wasanii wale ambao walikuwepo kitambo kuwa kimya, au sababu ni zipi?
Mabadiliko yapi labda?
Ya teknolojia kwa mfano, ambao tunaona muziki sasa hivi umekuwa ukipromotiwa sana kupitia social networks. Pengine wasanii sasa wale wa zamani kidogo teknolojia imewaacha.
Hapana, hapana, hapana. Kwa mfano mimi by profession, kitaaluma, nje ya sanaa kabisa, watu wasipokuwa wakinisikia na kampuni yangu maisha yanaendelea. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya umeme, mimi ni electrician. Labda kama ulikuwa hujui, mashabiki wangu wengine wanaonifuatia Bwana Misosi toka muda wanamfahamu Bwana Misosi ni mtaalamu wa masuala ya umeme. Kwa hiyo mwisho wa siku nimejiajiri, napiga mishemishe zangu na wasanii wa zamani wengi brother, watu labda wanahisi kama tu, ndio maana wanatuita wakongwe. Ule ukongwe ndo anataka kutuzeesha, kututupa michongo. Leo hata ukiniangalia sura yangu mimi nimefanana na mjombako. Umeona? Bado maisha yale, sisi tumehiti tukiwa majanki bro. Tukiwa wadogo tumehiti. Sasa leo hata Mr. Blue nataka kumuita mkongwe. Sasa babu Njenje utafanyaje? Ndio maana nakwambia Tanga mjini kabla hujafika Pongwe, sina umri wa babu Njenje leo unaniita mkongwe. Toa michongo wewe. Bado si majanki, tumehiti tukiwa wadogo. Kwa hiyo na bado tunafanya vizuri na watu wategemea mambo makubwa pia. Na wasanii wengi wana majukumu pia brother. Kiukweli hatujawa wazee ila tumekua. Unavyozidi kukua unakuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo tuna majukumu. Wengine wanaamua kuacha. Wengine wako mzee mjomba Magufuli yani anakuambia hapa kazi tu. Wengine wapo kwenye masystem, maisha yanaendelea. Sio kila mtu ambaye umsikii kama kibongo bongo anahisi kama msanii yote wa zamani wasipomsikia anahisi kapotea, sio hana mashairi, kachoka. Babu watu wana mishe zao. Au unataka kujua na mimi mishe zangu? Tulia wewe mtoto mdogo wewe.
Tunaambiwa Kiki Tembo, mziki Sungura. Ndio game ya siku hizi inavyofanywa na inavyokwenda. Bwana Misosi tumtegemee siku moja tukiona na tukio au tukisikia Kiki.
Kwamba labda nikamngoe Shilole au nikamngoe nani? Uwoya. Mimi sitembelei Kiki. Mimi nagonga ngoma kali, mashabiki nyie supportini muziki mzuri bwana. Nyie si mnataka kuruka? Mnaruka na kaujumbe humo ndani. Sio kila siku basi mapenzi tunaongelea mapenzi, afu mapenzi yenyewe mieyusho tu. Hapana, tunaongelea kidogo mapenzi kidogo na elimu ndani. Yani utoe ujumbe lakini kidogo ule ujumbe uhamasishe, uelimishe, pia tutoe burudani. Sio unatoa tu ngoma basi, sitaki kusema.
Ila kidogo tuandike ngoma kidogo zenye ujumbe na maadili yetu brother. Tunasahau. Ndio maana kila siku watu wanahiti BASATA. Hivi wewe BASATA unahiti vipi BASATA? Yaani unafanya muziki kwa ajili ya BASATA. Ushanielewa? Na maanisha kwamba ngoma unatoa inafungiwa ndio kiki yako. Sasa kufungiwa ngoma ndio kuhiti. Ushakusikia wasanii wa zamani siwataji, sio tupo wengi, lakini ushakusikia si msanii katoa. Sasa kuwataja nyimbo yake imefungiwa. Ushakusikia? Sasa kwa nini sasa kama hujakusikia, ina maana tunafanya mziki pia mzuri. Vijana inabidi waendelee kuiga vitu tulivyokuwa tunavifanya, lakini pia wao wanachokifanya sisi tunakiona, sio kama tukioni. Ndio maana tunapambana, na nimekuja vita vikali hivi, tumezungukwa brother, na kuja vizuri, niko sawa sawa. Nimejiamini brother. Tanga yote iko na mimi. Kuna nini sasa? Wewe tulie usikie matinga mdogo wangu.
Okay, baada ya Mazogo tutegemee pengine kuona ile nafasi ambayo ulituambia pia kuna uwezekano mkafanya ngoma na Harmonize. Baada ya Mazogo tutegemee pengine hiyo collab.
Brother, yote yanawezekana kwa sababu Harmonize pia ni msanii mzuri na ni shabiki wangu pia. Lolote linawezekana, na sio Harmonize tu, msanii yote anayefanya vizuri tunaweza tukafanya tu. Leo simfanya na Beka Flavour. Utegemea Bwana Misosi atafanya na Beka Flavour. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwamba kikubwa nachokiomba kwa mashabiki na wasanii, ushirikiano. Tuwe na ushirikiano kwa sababu siku hizi brother, hadi misiba watu wanabaguana, misiba ya huku misiba huku. Ukiwa na kamera nyingi kama hizi unaona washikaji kibao, utafikiri wanaenda kwenye red carpet kuzika. Si umeelewa? Lakini tukiwa na umoja, brother, mziki tutaupeka mbali. Yeah man. Leo kuna matabaka tabaka mengi, mieyusho tu kiukweli, watu hawataki kusema, lakini huo ndio ukweli kwamba kuna matabaka. Sasa leo mfano mimi mtoto hata awe vipi anataka kunivimbia mimi brother, atanivimbiaje? Umenielewa? Lakini akishavimba atapasuka. Akishapasuka ataaibika. Akiaibika sisi tunaendelea kuelimisha kama kawaida. Umenielewa brother? Ndio maana nakwambia long time kama leo, au sio? Hatuko matangani msibani wala hatumalize 40 toka Tanga Chumbageni mpaka Kitaa town kuzisaka chapa. Blessing.
Okay, Mazogo ni ngoma ambayo umeifanyia kwa producer Awesome Free Nation. Free Nation tunajua pia ni studio ambayo inamilikiwa na Nay wa Mitego. Kuwepo Free Nation kufanya project ya Mazogo, pengine tutegemee pia kwenye ngoma 10 na za Bwana Misosi ulizotuambia pia kuwepo kwa Nay wa Mitego.
Kwanza umeongelea ni wa Mitego, kwanza ni msanii anafanya poa sana. Na kwanza namshukuru pia yeye alinikaribisha pia studio kwake. Na ni mtu pia anayenikubali sana kama ulikuwa hujui. Na ni mtu ambaye alikuwa ananifikiria tofauti. Unajua mtu usipomjua, lakini tumekaa amenigundua mimi ni mtu wa aina gani. Amesema brother, wasanii wa long time wengi wangekuwa kama wewe nadhani ingekuwa poa sana. Sasa sijajua kwa nini kasema mimi nina kitu gani ndani yangu, sijui. Lakini end of the day pia kuna ngoma yeye mwenyewe kaniambia kaka tupige ngoma. Kwa hiyo msishangae, mangoma anakuja mengi. Na ngoma 16 mpya ndani, video 3. Achana na hii inayotoa Beka Flavour. Na ngoma pia na Nay pia itarekodiwa vile vile. Ngoma zinakuja nyingi hadi nje ya boda brother, surprise ya mambo mengi. Nimekwambia Tanga iko nyuma yangu. Wadogo zangu wa Tanga wamesukuma sana game la Tanga. Sasa nimerudi kaka yao kama kawaida, yani nilivyokuwa naiwakilisha Tanga. Sasa walipoishia hapa, walipofika, naongeza nguvu zaidi kuirudisha Tanga. Nadhani unaelewa ninachokiongea. Yeah, mavazi haya sio mwenye utukufu, lakini tunavaa kwa ajili ya dua na mambo mengine, tumerudi.
Okay, wakati
Yeah.
okay. Kabla hujaachia Mazogo kuna nyimbo pia uliachia, lakini ilikuwa ni nyimbo fulani ambayo pia ulijaribu kuwazungumzia wasanii wa sasa hivi, style ya lifestyle ambao wanaishi, jinsi ambavyo wanafanya muziki, lakini pia title ya Mazogo mtu asipoifuatilia kiundani moja kwa moja anaweza akaenda kwenye maana ya kwamba muziki wa sasa hivi umekuwa wazogo, ni mazogo, hakuna ambacho kinafanyika.
No, Mazogo ni nyimbo ambayo ina mambo, mimi natumia fasihi sana. Ni ujumbe mmoja mtani tunaongea mazogo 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 ni kama kelele hivi nyingi, unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku mazogo tunaongelea kiupana zaidi kwamba end of the day unaweza kuwa mtu mjui, huna break, sina break pia unipati hata kwa jeti. Yaani mtu unakuta hakujui, lakini from nowhere misosi, mbona usikiki, huna hata kiki. Yaani tukuhoji, yani hapa natakiwa eti media paka niwe na kiki ndio kamera 7 nini. Ndio maana nataka pia siku zote nasema nikifa mimi sitaki promo. Promo naitaka sasa hivi brother. Supportini mziki mzuri leo.
Sio mtu kadedi ndo naanza kuongea, oh bwana Misosi alikuwa mkali. Mbona muonyeshi mapenzi kabla sijafa? Shangwe kaza fiesta, nikifa pumzi imekata. Utasikia sifa kede, oh alikuwa na kipaji. Nipeni sifa kabla mauti kibidi na mtaji. Acheni mambo yenu nyie.
Okay, Bwana Misosi, pengine cha mwisho kabisa afu pia uzungumze na mashabiki wako. Zamani kwenye game kulikuwa na style ya wasanii kufanya kazi wakiwa katika makundi ya muziki, lakini siku hizi tumeona ni kitu kigumu sana kwa wasanii wa sasa hivi kufanya kazi wakiwa kama kundi. Unadhani tatizo ni nini?
Makundi yanakuwaga unajua mnapoungana wawili watatu kwenye riziki hapakosi unafiki brother. Kwa hiyo makundi sio kitu kibaya. Kwanza wanakuambia umoja ni nguvu. Lakini siku zote unapoona watu wameungana, unakuta kuna mmoja anaweza kaambiwa yeye ni mkali kuliko wengine, wakagawanyishwa tu na watu pasipo wao kujitambua, au mwingine akaambiwa bana, wewe ndio unatakiwa uwe kichwa katika hili kundi, kiongozi. Maslahi sasa yanapofika jambo la chapaa ndio balaa. Kwa hiyo makundi mengi ukiangalia hata bendi hizi za kawaida za mabradha zetu hao, unakuta ukiuliza zaidi unakuta maslahi. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachovunja mambo ni hayo tu. Umenielewa? Ndio maana hata mimi kabla huko zamani, kabla sijatoka, tulikuwa tuna kundi letu Tanga. Nilikuwa naitwa Diamond Psycho. Ilikuwa na wasanii wengi kama Mkongwe Rua, alikuwepo Big Osaman, Chris One na Bwana Misosi. Lakini mwisho wa siku tulivyokuwa tunaenda tukiwa vijana, tukaamua tu kila mtu atoe solo project tupambane. Lakini leo ukifanya mziki ukiwa solo, labda uwe na vijana wengi, familia inakuzunguka. Mimi sitaji, ndio maana nakwambia Tanga iko nyuma yangu. Hata wasanii wengi wa Tanga naweza nikasema nimewatoa, sijatoa mimi, ni Mungu kawatoa, lakini walikuwa nyuma yangu, tunaenda nao. Leo wamekuwa mastaa, wasanii wengine wakubwa, sina haja ya kuwataja. Bwana Misosi hapa ndio nilikuwa nao. Nashika hapa mwanangu, twende hapa njia sahihi. You are nobody in this world without network. Network ndio kila kitu, sio pesa tu. Pesa mtu anaweza kukupa alafu kapotea njia. You get the point brother?
Okay, alafu nimekumbuka kitu. Wakati ngoma ya Harmonize imetoka Never Give Up, producer alikuwa ni Bonga. Producer Bonga pia ni mtu kutoka Tanga. Hiki pia nimekikumbuka. Kuna uhusiano wote ambao upo kati ya Misosi na producer Bonga kabla ya hii project ya Harmonize?
Kwanza mimi naweza nikasema labda Bonga anaweza kawa ananifahamu mimi nilikuwa simfahamu. Sio kwa ubaya, lakini kwa sababu Tanga ni kubwa ujue. Lakini baada Harmonize kutengeneza connection hii ya mimi na yeye, nikamfahamu producer Bonga, kumbe ni familia kabisa naye. Kwa hiyo sio kashangaa lolote kutoka kwa Bwana Misosi Production chini ya producer Bonga. Na ni producer mkali sana, na nakuahidi lolote linawezekana chini ya jua. Tuombe Mungu uzima.
Sisi tunakuombea pia. Sasa hivi tunaizungumzia Mazogo. Hebu ongea nao kwanza wale mashabiki zako ambao wanakucheki sasa hivi.
Kwanza mashabiki wangu mimi naweza nikamwambia tu, mcheza kwao utunzwa, akichemka na dundwete. Mcheza kwao utunzwa. Mimi naomba tu tusapoti vya nyumbani, tusapoti mziki wetu, au sio bana? Tusigawanyike. Haya matimu timu kama ni miyeyusho tuachane nayo, yawe matimu yenye tija. Na Bwana Misosi pia kwenye mitandao nipo, kwenye Facebook ukiandika Bwana Misosi TZ unanipata. Ukija Instagram andika tu Bwana Misosi underscore TZ utanipata. Vile vile Twitter Bwana Misosi 80 utanipata, na bila kusahau YouTube unanipata ukiandika tu Bwana Misosi unanipata. Subscribe, like pale, comment kama kawaida. Ngoma kali, ngoma juu ya ngoma. Kikubwa mimi nataka support yao. Zaidi ya miaka 10 na kitu kwenye sanaa brother, watu wananisupport, au sio? Mungu mwema sana.